Sisi waliofariki ni watu wawili, mmoja ni Mzaramo, mmoja ni Mdengereko. Jirani yetu kuna ofisi ya CCM tawi na kata, na hapa hapa ndipo kuna mkusanyiko mkubwa wa watu. Mara nyingi watu wakicheza bao, ghafla ikapita gari ya polisi. Inasadikiwa kuwa kwa mbele vijana walipoiona hii gari ya polisi wakakimbia. Wakati wanakimbia, inadaiwa kijana mwingine akarusha jiwe. Huyu mzee wa kwanza alifariki pale pale na alikuwa mlinzi wa magari katika ofisi ya CCM, mwana CCM, na aligombea udiwani kura za maoni CCM mwaka wa 2025, lakini hakupitishwa na CCM mkoa wa Dar es Salaam. Hakuwa mwandamanaji wala yeye wala familia yake. Haya mambo MwAnA kWeTu yanasikitisha sana.
Yote miwili, mmoja Mdengereko, mwingine Mzaramo, wanaenda sasa. Hiyo yule baba, wale baba waliotoka, walikuwa wametoka msikitini hapo. Walitoka msikitini wamerudi. Sasa yule mmoja yani mtoto wa dada yake na mwenyewe. Sasa wakati wameingia ndani, defender ikapita nje. Ilipopita sasa ilikuta vijana pale. Unajua maeneo ya CCM ni kama vile ni kama kijiwe fulani mbele ya CCM, nyumba yake opposite na CCM. Sasa mara nyingi ofisi ya CCM kata na tawi mara nyingi, alafu kuna maduka maduka, yani kuna kama pilika pilika fulani sekani watu, alafu na maeneo ambao watu tayari wako lockdown, si rahisi kuambia watawanyike waondoke maeneo ya nyumbani kwao. Sasa wale vijana nje walivyoona ile defender inakuja wakakimbia. Walivyokimbia sasa wale wakapita, wanawake walikimbia wakaiona gari barabara ya lami imenyooka. Sasa walivyokimbia sasa, wakati ile defender ilipopita tu, kijana mmoja sasa akachukua jiwe akarusha juu kwenye nyumba. Watu washamaliza kufanya. Sasa aliporudi ile defender, yule akaambiwa dereva wa defender, hebu rudi nyuma. Naona kuna kijana pale, kumbe pale wale vijana wamerusha jiwe pale, wakarudi kinyume nyume mpaka usawa ile nyumba. Hata yule baba bila kujua sasa, na yeye lile jiwe kilipigwa kwenye nyumba yake, akawa anatoka sasa awakemee wale vijana, kwa nini wanarusha mawe. Sasa wakati anatokea tu hivi mlangoni, wakamlamba yule baba. Sasa wakati anadondoka, wale hawakujua kama akadondoka kwa risasi. Mtoto yule dada yake naye anakuja kama walijua labda si kadondoka na presha, anakuja sasa kutaka kumshikilia, na wanamwona mtu kajitupa chini pale kadondoka. Wakamlamba kichwa yule mwingine. Mwingine naye akaingia mtego naye. Wakapiga ile ikaingia barandani ikatoboa figo. Sasa yule kijana alibonyea hivi kidogo ikapita juu ya mgongo wake na kutoboa figo. Huyo ndo kona yake. Sasa wale vijana kwa vile walifariki magharibi, watu wengine ndio wako nyumbani wote. Sasa usiku ule hawakuweza kuilewa. Msikiti ni jirani tu, alafu naona kama mita 150 tu. Wale wakachukua ile moja, yule kijana alikuwa anapumua, wakawachukua bajaji pale pale CCM, walizozikata watu kuzaga pale, wakamkimbiza. Walipofika maeneo ya Temeke akafariki, wakapeleka maiti. Yule baba ndo alifia pale pale aliyopigwa mbali tumbo. Kwa hiyo wale wakakaa usiku ule, wakaogopa kumtoa kumpeleka kwenda kumweka nini msikitini. Asubuhi kulipokucha, wakabeba ile maiti wakaipeleka msikitini, wakaifunika funika vizuri. Sasa wakati wanajiandaa sasa mchana, jamani, tumkeni asubuhi. Defender ilipopita pale ikakuta watu. Unajua tena baba mtu mzima sasa na wajukuu. Pana nini hapa? Tena alikaa, nasikia alikaa mbali. Wakaita, tunaomba mtu mmoja aje hapa. Wakauliza hapo watu kuna tena sio wengi, nasikia watu wenyewe hata kumi walikuwa hapo. Hapo kuna nini? Ndio hapa jana kuna mtu alipigwa risasi. Kwa hiyo tunafanya mipango ya kuzika. Akasema litakuja gari kuchukua maiti, hizo maiti sio za kweli. Basi wakaacha, wakamfunga funga shuka vizuri, saa nane nane hivi wamekuja kuchukua maiti wenyewe, wameondoka nayo. Ile ya Temeke wakasema tunaifuata Temeke, tutaenda kuiona huko kwa Temeke. Basi kwa sababu yule baba alichukua fomu ya udiwani ya kura za maoni, mjumbe wa nyumba kumi, alafu mlinzi wa magari wa CCM pale wanaolaza watu magari, yeye ndio mlinzi miaka yote, sababu nyumba yake inaangalia CCM. Kada mzuri sana alikuwa vizuri mpaka juzi alichukua fomu na yeye ya udiwani, kaenda kuhojiwa mpaka wilayani, wanamjua kuna watu. Kwa hivyo diwani alikuwa anafuatilia, aliongea na maafisa wa polisi wale wa Buguruni, akasema kitendo hiki kilichofanya sio sahihi, huyu mtu yani hayupo kabisa kwenye maisha haya.
Hajawahi kutoka nyumbani kwake hata siku moja tokea kumaliza uchaguzi. Ndio hivyo ilitakiwa.
Tangu Oktoba 29, 2025 hadi Disemba 6, 2025, MwAnA kWeTu anafanya muhtasari wa maoni ya watu kadhaa aliyozungumza nao katika nyakati tofauti. Maoni haya yapo ndani ya makala haya. Mimi nina mashaka hata na hao wazee walioongea nao, maana mitaani kwetu sikuona mzee hata mmoja aliyekwenda huko. Yule mzee aliongea naamini amelambishwa asali tu. Wazee wangeongea mmoja mmoja baada ya mwingine. Huko hotuba yenyewe naona wameandikiwa. Nchi imeharibika na huu muungano unakwenda kuvunjika. Jambo la pili lilikuwa mara baada ya mazungumzo yale yanayodaiwa ya wazee wa Dar es Salaam.
Sasa mwaka huu kweli kodi tutalipa? Nani nahisi jiji la Dar es Salaam tabaki na magorofa. Watu wameamua kuondoka mno, na wanaondoka familia ndo zinaondoka ondoka, vijana wanabaki. Yaani familia, watoto wameondoka, watoto hata shule kabla hazijafungwa, kusafirisha watoto. Sasa hali inakuwaje? Unajua mama, watu walipoapoa kidogo, lakini yale ya juzi yale, yaani mama kaongea kama anapika anaonja mboga. Alafu sasa hotuba hakuisoma.
Tukaa
Walimwandikia na alikaa pale na makaratasi yake akasoma soma mwanzo, sasa yale mengineyo sasa na au vile vionjo sasa, maana si unajua unaweza ukaandikiwa alafu ukaona yule hajamaliza ukaongezea nyongeza ile ndio iliyoharibu yale wauzi watu.
kaamua
Hakuna hata mmoja aliolisoma kwenye karatasi maneno ya kuongezea. Aidha umeisoma paragrafu ile ukaona yule hajamalizia vizuri ukaongeza chumvi, mengineyo ukayaongeza yote. Ndio alichokifanya yule mama. Hatufikia, lakini nikaa nabisha, nikamwambia, wakanambia mwaka huu uchaguzi hakuna, na kama haukuwa weko uchaguzi basi tutakuwa na vurugu, na sijui kama 2030 tutafika na awamu hii. Nikaona ni maneno tu ya kisiasa. Lakini sasa naona mbona tunakukwenda kule kule, kuna Butiku, kuna yule Helen Bikijo, kuna Tibaijuka yule, kuna nani mwingine Warioba.
sasa,
Sasa tunakwenda wapi? Kuna watu wanambeba hata watu wenyewe sasa hivi sio hata Jakaya mwenyewe naye anasupport. Kuna watu hao wenye nguvu zao hawa wenyewe hawa, lakini ni huo hao hao wa kule kwenye ngazi, lakini chini ya ngazi hamna kitu. Mimi mpaka niliamini, mimi mpaka naamini hawa manabii hawa na mashehe, kwa sababu shehe haya alituambia hapa, akasema atakuja huyu, atakuja huyu, atakuja huyu, lakini atapofika huyu hali itabadilika. Ehe, na ndio mwanzo watu kuchukua kupendelea nini upinzani. Yule nabii naye akaona sijui naona moto unawaka sijui nchi za Afrika Mashariki sijui nini Kenya sijui kitu gani sijui sasa ndo hapa tulipofikia sasa. Inatakiwa watu wanatakiwa walikuwa watu kama alivyosema yule mchungaji kipindi kile cha kuapishwa, mchungaji Muhindi alisema watu wana mioyo imepasuka, imejeruhiwa. Simba yoyote ambayo umemjeruhi, lakini kama atakuwa na uwezo wa kukimbia, ukienda mara pili anaweza akakuua. Kwanza na njaa, umemuumiza. Asifikirie kuna watu wanasema wote kwamba ukisema vile, yani itikadi yetu sisi tumezoea, sisi waoga, sisi wapole, sisi wanyonge, sisi hatuwezi vita, sisi hatuwezi chochote. Basi hiyo imani hiyo ndio ile kumweka yule mama, lakini alikichotokea tarehe 26 hakukiamini. Watu walifikiri masihara. Sisi wengine tuliona, tulisoma alama za nyakati tukakaa pembeni. Mimi sishiriki kampeni yoyote, hata nyumbani kwangu nilikuwa napiga vita watu kunibandikia picha sitaki, wakawa wananiona mimi mbaya, mimi uchungu, mimi msaliti. Lakini siku ya mwisho watu wote wao wote walipanda juu kuangua picha zao, wakananuliwa, ulijuaje? Mchezo unaonekana, lisemalo lipo. Sasa wewe unasema hakuna, na ndio maana hakuna nyinyi, hakuna, alijua hatuwezi, na kila mtu tuliamini hatutoweza chochote. Tunaogopa vita sisi, tunaogopa njaa sisi, tunaogopa jua kali Tunaogopa mvua, tunaogopa magonjwa, yaani ni sisi watu waoga. Sasa hiki kilichotokea ni funzo. Mwanao mwenyewe ndani anakushinda, unamsema, mwisho kuna siku anakutunishia misuli, nipige uone.
Ili
Sasa ndio hiki kilichotokea. Si wazazi kweli? Hivi mzazi uko Musoma, mtoto kaja mjini kutafuta maisha, kaandamana. Sasa mimi pale mpaka leo najiuliza, nani pale aliyomuita mwenziwe? Rais aliwaita wazee au wazee walimuita rais? Na hawakuitwa kwenye mitaa siku hizi, nakwambia. Utawala walitafuta wazee maarufu, usalama, jeshi, polisi. Hakuna hata mmoja, hakuna mtaani kulikotangaziwa wakaongea na wazee, wakaongea na rais. Lakini yale mimi nilivyosema, anataka kuzungumza nao. Mtu akikwambia nani MwAnA kWeTu ndio tuzungumze, maana yake ni wazee, hebu tuambieni kwanza, mnatakaje, mnasemaje, ilikuwaje? Ananyanyuka mzee, lakini kamtisha yule mzee alioshamlisha alisholamba asali, ndio anatoa hotuba pale. Sisi wazee tumekasirishwa sana. Yule mchungaji mmoja nimempenda kweli, baba anachekesha chekesha, akasema mimi watoto wangu wawili wamejeruhiwa, kwa hivyo mimi siafiki mambo haya. Yaani ametuharibia mama, katuharibia nchi yetu. Ndio huo umeme unatoka huko. Unavyosema wewe, unavyotunisha misuli, watu wakiharibu utafanya nini? Watu wako watakula nini?
Yani
Hatoshi kushiba, hawamtakii mema. Halafu amewambia wewe wanakudharau kwa sababu sio ya mwanamke. Sisi tokea lini tukachagua na tukahitilafiana kwenye dini, wakati kina MwAnA kWeTu na kina Husna wanapendana?
Nyama ngu
Hajasema huyu mke. Sasa huyu Mwigulu mwenyewe, Mwigulu Nchemba, mama yake mzazi Muislamu, Muislamu mama yake mzazi anaitwa si Mwanasha binti Umari nani. Yaani kuna mtu tuna mwingiliano mkubwa sana kwenye tunapokutana barabarani, tunapokutana makazini, tuna uhusiano wa damu. Hataki akemewe, hataki asemwe. Sasa ameharibu kila kitu. Watu wamekuwa manunda, watu wamekuwa masugu, wanasema live kama walikuwa wanatukana. Ukiangalia mimi huwa nasoma comment, si like wala si comment, huwa napita nasoma.
Lakini comment unasoma.
Halafu ukiangalia ile comment moja, mtu ka comment neno alafu lina like watu 70. Watu 70 ni kweli watu 70, kwa sababu like ukiweka moja, ukija kuweka like ya pili inajifuta, inabakia moja. Sasa hebu niambie, tunakwenda wapi?
MwAnA kWeTu alimuuliza swala hili mdau mmoja juu ya hali ya sasa ilipofikia ikoje. Mdau huyu aliona kuwa hali hii ni mbaya, huku akisema inahitaji mtu ambaye ana uwezo mkubwa wa maridhiano. Kinyume chake hatuwezi kufika popote na hakuna litakalofanyika.
Na tatu imeamua kwamba liwalo na liwe na yani zote zimeamua liwalo na liwe. Nyingine yani sawasawa, wewe utailinda nyumba yako mpaka dakika ya mwisho, na mwingine anasema niko tayari nikulipie humo humo ndani. Yani kwamba palipofikia wewe unajifanya unalinda nyumba yako, Kama sitaingia basi nitaichoma hivyo hivyo, unakaa humo humo. Yaani palipofika sasa hapa yaani ni watu hapa panahitaji mtu mjuaji sana. Panahitaji mtu mjuaji anayejua kufanya reconciliation, lakini otherwise utoboi hapa. Yaani maana yake kwanza, alafu wanakuwa all the time wako, yani wana akili, yani huu mchezo umekuwa yani kwamba hampumui sasa. Mmekaa hapa, baadaye mnaambiwa tena kunalofuata ni hivi, pumzika. Kwa kila siku mko kwenye kuhamishana tu. Maana hapo hawana kesi kwamba kuna watu wameiba vitu vya watu. Yani mnagombana na watu wa siasa.
MwAnA kWetu.
MwAnA kWetu.
Kipindi cha miaka 21 ni kipindi cha kutosha kujifunza tunataka serikali ya aina gani. Na tumekubaliana kwamba tunataka serikali ya hiari, ya hiari, ya hiari. Yaani sisi wananchi wa Tanzania, watu wazima, tuamue wenyewe utaratibu wetu wa serikali hiyo. Tunataka namna gani? Tumesema tunataka serikali ya kuchagua. Tunakaa wenyewe tunasema safari hii bwana, wewe ndio tunataka utuongoze. Tunasema hivyo. Sio mtu anazaliwa na mama yake tu na sifa yake ya kututawala ni kwamba kazaliwa na mama yake. Hii hatupendi.
MwAnA kWetu.
MwAnA kWetu. MwAnA kWetu anasema nini siku ya leo? Kikubwa ni haya haya katika visa viwili. Kisa cha awali, jamii iliyofiwa ni jamii ya Waislamu wa Dar es Salaam. Katika hili MwAnA kWetu anaona kuingiliwa kwa uhuru wa kuabudu wakati salati maiti inasaliwa. Jambo hili MwAnA kWetu anaamini sio sahihi. Pale jamaa walio katika sala ikishaanza sala ya kuombea maiti yao, hapa mawasiliano ni ya waamini na Mola wao na Mungu wao. Nani huyo mwenye mamlaka ya kuingilia uhuru wa kuabudu wakati sala maiti inaendelea? Hili ni jambo la kukemewa. Mathalan katika Ukristo, pale tu unapoanza ule wimbo wa utangulizi, maana yake ibada ya mamisa imeanza. Mwenye mamlaka ni mwinjilisti, katekista mchungaji, padri, askofu au kardinali anayeongoza ibada au misa hiyo. Pale unapoingilia hili kwa namna yoyote ile ni kuingilia uhuru wa kuabudu. Katika kisa cha pili unaona hekaheka za jamii ya watu wa Dar es Salaam kuelekea Disemba 9, 2025. Dar es Salaam watu wameondoka, Dar es Salaam watoto na kina mama wameondoka, wamebaki vijana na nyumba zao. Jamii imekata tamaa ikiamini kuwa hata kama mabaya yatatokea tena kama ile ya Oktoba 29, 2025, mabaya haya yasiwakute wanawake na watoto. Watanzania tumefikia hapa. Watanzania wamekata tamaa.
MwAnA kWetu.
MwAnA kWetu.
If you grew up in Dar es Salaam, then you must have a connection. Like you said, the ocean, being by water. I mean, even here we are close to water.
I was born next to water.
Uh-huh.
The hospital where I was born is next to the sea.
Mm-hmm.
The very famous hospital.
Mm-hmm.
So that is the water which I was washed with. That's the water I'm cleaning myself with all the time when I don't feel nice.
Mm.
Go clean myself up, come back to life again.
Okay. All right.
I wish one day you go to Dar and clean yourself with the Indian Ocean, you see how blessed you will be. You are blessed already, but you'll be blessed extra. I'm telling you, yeah.
Okay. Thank you for that tip. Thank you for that tip.
I'm telling you. Tell your husband to take you to Dar es Salaam to get you washed again with clean Indian Ocean water.
Mm.
You'll see how you'll be blessed.
MwAnA kWetu.
MwAnA kWetu.
Msikilizaji wangu, haya ni muhtasari tu ya hali tangu Oktoba 29, 2025 hadi Disemba 6, 2025 kama ilivyokusanywa na MwAnA kWetu. MwAnA kWetu upo? Kumbuka tu hakuna kitu chini ya ngazi. Jina langu ni Adeladius Makwega na kutakia siku njema.
Fagilia, mtoto mfagilie. Alijificha, nimemuona, amenipenda, nimempenda, kaniridhia, nimemridhia, anipenda sana. Mambo yetu, mpenzi wangu, sura yake, haiba yake, na mambo yake, na bodi lake mtoto, na macho yake mtoto,
MwAnA kWetu.
MwAnA kWetu.
mipigo yake.